Barua ya malalamiko ya wanafunzi wa kidato cha sita kwenye shule yetu ya Arusha Sekondari. Wale kwenye barua ile wamemwandikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, wanamlalamikia matron ambaye ni nesi wa shule ile, lakini pia wanalalamikia baadhi ya walimu wa kiume ambao wameonekana wakiingia kwenye mabweni yale ya kike, lakini pia wanalalamikia swala la kupewa adhabu ambazo zile wanasema adhabu shirikishi, kwamba wanapigwa bila viwango. Kwa hiyo kwa utaratibu baada ya kulipokea swala hilo, mimi nimelichukulia uzito kwa sababu nataka haki itendeke, hao wanafunzi wetu wapate haki yao ya msingi, lakini pia na watumishi waliolalamikiwa na wenyewe lazima wapate haki yao ya msingi. Sasa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, nimeunda timu ya kufanya uchunguzi wa awali ili timu ile sasa ituletee kwamba ni kitu gani kilichojiri, kwa sababu mimi kwa wataalamu wangu waliokwenda siku ya Jumamosi, kwa maelezo yao, yako mambo mengi pale yanahitaji kufanyiwa kazi. Kwa mfano, zimekamatwa simu pale kutoka kwa wale wanafunzi, ziko simu zaidi ya 8 ambazo na zenyewe ndani ya zile simu kuna message na kuna picha mbalimbali ambazo sio mzuri, siwezi kuzisema hapa. Kwa hiyo yote hayo tunahitaji kuyafanyia uchunguzi, kwa sababu namba za hizo simu zipo, hizo picha zipo. Timu hii ya uchunguzi itaonyesha kabisa nani alikwenda mahali ambapo sio sahihi na kwa nini alikwenda kule. Kwa hiyo mimi nawaomba sana kwa sababu uchunguzi tumeshachukua jambo hili kwa uzito, tunafanya uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi utatuletea kila kitu, tutaweka hadidu za rejea katika maeneo yote yale ambayo tunayaona kwamba ni changamoto katika swala hili, ili sasa timu ile iweze kutuletea na kutushauri. Kwa hiyo huu ni uchunguzi wa awali. Uchunguzi wa awali ukituthibitishia kwamba kuna tatizo na nani amesababisha tatizo lile, tuna hatua ya pili ambayo tunakwenda sasa ule uchunguzi wenyewe, ambao sasa tunafungua mashtaka ya kinidhamu kwa sababu watumishi hawa wana namna yake ya kuwashughulikia. Wanafunzi nao wana namna yake ya kuwashughulikia. Na mimi nasema nitalifanyia haraka sana kwa sababu wanafunzi hawa wana haki zao. Hao ni form 6, wanaanza mitihani tarehe 2 mwezi wa 5 mwezi ujao. Kwa hiyo lazima tufanye haraka, kila mmoja aweze kupata haki yake kwa haraka. Kama nilivyoeleza tangu awali kwamba upo utaratibu wa usimamizi wa adhabu. Yaani hili liko wazi kabisa, nani anapaswa kutoa adhabu na kwa kiwango gani. Hata viboko kuna utaratibu wake. Kwa hiyo yote haya uchunguzi huu utatuletea. Kwa hiyo mimi niombe sana tuipe nafasi, kwa sababu tunaendesha hizi shule na hata taasisi zetu kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo tusubiri ile timu, tutaipa muda mfupi sana ili iweze kutufanyia kazi na kutuletea mapendekezo yake kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022 kama nilivyosema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.